Ndani yake mume wangu, sawa? Naomba usikate tamaa
Ah.
mume wangu. Pia nilikuwa naomba ili swala liwe siri yangu mimi na wewe, sawa?
Na mimi nataka hivyo hivyo liwe hivyo hivyo.
Hivyo hivyo kweli. Nashukuru kusikia hivyo, lakini pia mume wangu, unakumbuka kwamba dada yangu amejifungua hivi karibuni na alikuwa anahitaji msaada wa mtu wa kumsaidia, na kama unavyojua kwenye familia yetu si tuko wachache, kwa nilikuwa naomba ruksa mume wangu ndio nikamsaidie dada.
Sawa mke wangu, mimi kitu ninachokitaka uende huko kakae mke wangu, ili vumo baya lipite, tubadilishe mawazo, tupate mawazo mapya. Lakini mke wangu, nitakapokuhitaji mwenzio nitakuita, ama nitakuja mke wangu nitakapojisikia hamu, iwe ni mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, ili mradi familia yangu itulie. Sasa mke wangu, ina maana mke wangu mmeo ndo nimekuwa khaniju, sina uwezo tena wa kumpatia ujauzito mwanamke.
Hapana.
Ah, Mkojani nimekwisha. Sikia furaha kubwa, yani raha ninayojisikia. Nasema hivi, mimi nimetoka kidogo naenda katika mishughuliko yangu, lakini funguo nimeiweka hapo juu ya dari kwa juu hapo. Yani nina raha miezi 6 mke wangu, nataka nije nikuogeshe, nikufanyie kila kitu. Mke wangu, najisikiaje raha mke wangu miezi 6. Mke wangu.
Surprise! Mume wangu.
Mke wangu na mimba. Bwashemeji bwana, nataka tuzungumze kwa kituo, kwa utulivu. Tena unikabidhi masikio yako vizuri tuelewane. Nadhani taarifa za mke wangu kumsafirisha kwenda katika kijiji cha pili kwa yule dada yenu mkubwa katika ukoo, taarifa hizo unazo. Na mimi nilifanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza stara, kwa sababu mambo yalishakuwa makubwa. Mke wangu, mamangu mzazi, mdogo wangu hawaelewani. Nikasema hapa kisu kimechoma kwenye mfupa, huku nimeshika tonge, huku nimeshika nyama, nianze kipi? Nikasema ninachotakiwa kukifanya ni kutoa hizi tafashi tafashi, mke wangu aende kupumzika. Baada ya muda fulani mke wangu akirudi, labda zile bifu zitakuwa zimeisha, maisha yataendelea. Lakini cha ajabu na cha kunistajabisha, mke wangu amerudi ana ujauzito wa miezi 6, na mke wangu kaondoka hapa miezi 6. Papoje papoje hapa?
Mkojani,
Ha?
wewe mbona ueleweki? Maji kupwa, maji kujaa. Nikuweke wapi? Wewe ndio ulikuwa unakuja unalalamika hapa, mke wangu hapati mtoto, hana uwezo wa kushika mimba na nini. Sasa leo amepata ujauzito, wewe tena unakuja kulalamika baada ushangilie? Eh? Mimi nikupe pole kwa sababu umekuja kulalamika. Lakini nikupe hongera vile vile kwa sababu mke wako tayari mjauzito.
Relax. Bwana, ngoja nikueleweshe vizuri. Mke wangu sio kwamba hajui. Mke wangu anajua haya matatizo yalivyozidi. Mimi na mke wangu tukaenda hospitali, tukasikia mkuu wa mkoa akaleta madaktari bingwa kutoka India, nikafanyiwa vipimo, madaktari wakubwa wa Kihindi na Waarabu walikuwepo, wakasema kabisa, bwana Mkojani, kwa tatizo ulilokuwa nalo huna uwezo wa kufanya mapandikizi ya uzazi ukapata mtoto. Mke wangu anaijua hiyo siri. Haya, ili zahama umelitolea wapi? Eh? Umetoa wapi zahama hili mke wangu?
Mdogo wangu, huo ujauzito una muda gani?
Miezi 6 kaka.
Una miezi 6. Ehe. Na wewe bwana ameondoka nyumbani muda gani?
Miezi 6.
Sasa miezi 6. Huoni kama vina match? Huoni kama vina polite hivi vitu vyote viwili?
Sasa mnavyoniambia miezi 6, ipi mke wangu? Hebu tuwekane sawa. Bwana.
Kwa hiyo wewe una matatizo baba.
Eh?
Wewe mdogo wangu, unajua kweli kama mume wako ana tatizo hilo?
Najua kaka, na tulikuwepo wote hapo hospitali, maana yeye ndiye alinishirikisha ili twende.
Ablogojo. Sasa huu ujauzito wewe umeupata wapi? Eh? Na uko umeenda umekaa sijui miezi mingapi hiyo 6 na moto na ujauzito miezi 6. Hebu niambie, uko ulivyoenda umekutana na nani? Nani ulikutana naye mpaka akakupa ujauzito?
Kaka, sina mtu ambaye nimekutana naye zaidi ya mume wangu. Tangu nilipoondoka kwa mume wangu sijaenda kukutana na mtu aina yoyote tena.
Sasa unapataje ujauzito? Unakuja hapa na mwenzako anakuambia kuna matatizo. Wewe ujauzito umeupata wapi?
Kaka, ujauzito nimeupata. Ni kweli kwamba mume wangu ana matatizo, lakini kazi ya Mungu haina makosa kakaangu.
Kwa hiyo amekupa yeye mwenyewe mume wako.
Ndiyo.
Hapana.
Hapana, kila kitu kipo wazi. Bwana, mimi siwezi kuelewa kirahisi rahisi. Haya mambo sio ya kunirahisisha namna hiyo. Uzungumze kijinga jinga unanitepetesha. Ng'ombe wewe. Hapana, hapana. Siwezi kukubali bwana.
Bwana, sikiliza. Mimi nataka tuzungumze mimi na wewe. Wewe hebu nyanyuka nenda ndani.
Afadhali. Kwa sababu bila hivyo nitafanya kitu cha ajabu, kwa sababu tulikuwa tunaonaga kwenye taarifa za habari, kasingizwa ujauzito kama hivi, kampiga kisu mama mjamzito, Kampasua tumbo na kupasua tumbo, na hicho kitoto kikitoka na kipiga kisu cha shingo kikikatana kipasua katikati.
Nenda ndani.
Siwezi kukubali huo upumbavu bwana, siwezi kukubali. Hasi nichukulia mimi maalum
Bwana, tatizo hili sio dogo. Tatizo kubwa. Lakini wakati mwingine kama alivyozungumza mdogo wangu hapo, Mungu ana shani yake.
Sasa
Anapoleta mtoto hivi haina haja kulumbana lumbana, kwa sababu kilio chako siku zote wewe ni kupata mtoto, ugomvi na familia yako ni kupata mtoto. Yale maneno yote ambayo alikuwa anasemwaga mke wako ni kwa sababu yeye ndio alikuwa anaonekana mgumba. Na wakati mwingine madaktari wao wanakuwaga waongo, wanaweza kuleta maneno tu ya chokochoko ili mradi nyinyi mfarakane, labda daktari kampenda mke wako.
bwana,
Mimi nakwambia kweli, mke wako mzuri, nakumbuka mlipotoka mpaka leo mna miaka mingapi? Mtoto amekuja huyu, Mungu akasema wewe kumbe wakati wako ulikuwa bado. Sasa hivi ndio umefika wakati wako. Inabidi umchukue mke wako, ajifungue mtoto, umlee, yupo mikononi mwako, yuko ndani ya nyumba yako, yuko ndani ya familia yako, bwana Mkojani.
Hiyo Kikongo tunasema ni otimbi timbilion.
Otimbilio.
Za siku.
Mimi leo nimekuwa ifi yako. Mke mwenzangu, mtoto wetu yuko? Ninakuuliza wewe, maana ulikuja pale na matashtiti, oh, na mimba mimi ya mme wako na huyo tena ndio anakupamba, si miezi mitatu haijapita, sijui ni nani. Hivi mnadhania mimba ni kitu cha masiara eh? Umelala usiku, asubuhi unaamka nayo, watu wanakuona mtaani. Haya, ulinipa taarifa wakati wa mimba, mbona wakati wa kujifungua hujanipa taarifa nalete Pampers? Basi Pampers sina shoga yangu, hata bambino la 200 singeshindwa mimi.
Lakini wifi, ulikuwa wapi siku zote hizo?
Unataka nijue nilikuwa wapi ili iweje?
Siku zote sijakuona nyumbani.
Mimi mgumba, tasa, sizai, sina kizazi, nije kwenu nyinyi mnaototoa usiku na mchana, wenye vizazi, mnaojua kuzaa. Alafu nataka nikusaidie jambo. Muomba Mungu achoki. Halafu Mungu pia anajibu kwa wakati, hawai wala hachelewi, ila wakati unapofika huwa anajibu. Haya ndio majibu yenu, na bado sio haya tu, na sitakuja pale kwenu mpaka nitakapokuwa nimebeba mtoto wangu. Maana inawezekana hii mimba nikaja pale kwenu ikatoka kichefuchefu ambacho nitakisikia. Watu wenyewe wachache, malingo kibao.
Unamwamini? Unamwamini?
Nisimwamini wakati mtu mjamzito.
Ujauzito wapi? Mtu miaka 7 amekaa na kaka yako, hana cha mimba, hana chochote. Leo eti unasema kaenda huko sio kaka miezi 6 anarudi na mimba, mnamkubali? Eh? Unakubali? Mpaka unaniangusha shoga yangu. Yale ni makaratasi, kaeka kitu pale tuanze kusema oh ana mimba tunyamazishe sijui kitu gani. Hamna cha mimba pale bibi we.
Basi hebu tuende kwanza nyumbani tukamwambie mama.
Lazima umwambie bibi mkubwa yule.
Nashangaa kweli yani.
Kulikoni leo mpaka mkachambwa mwanangu?
Mama, kama unavyonijua mimi mtoto wako waga sikubaliki kuchambwa hata mara moja.
Ehe.
Lakini leo kwa Tukae nilichoka.
Kweli mama?
Leo tumevuliwa nguo na Tukae.
Eh.
Tukae leo katuvua nguo kabisa. Yalotukuta ni makubwa.
Hivi Mariamu, hivi mwanangu umeshindwa kumpa moja tu Tukae? Moja tu ule ungempa mwanangu asingekurudia tena. Siwezi kuongea na mgumba kama wewe usiozaa miaka 200. Umeshindwa?
Nimeshindwa mama. Hivi unajua kwamba Tukae ni mjamzito?
Mjamzito?
Ndio.
Hivi ni kweli? Mjamzito vituko hivyo mwanangu? Kweli wewe ujauzito?
Bibi mjamzito wewe, tumepishana naye sisi.
Hapana, mimi siamini. Mimi siamini nasema. Na kama kweli Tukae mjamzito, nataka nione mtoto hapa katika uwanja huu. Tukae hazai miaka 200, leo hii ana tumbo, Tukae tumbo hilo kaipata wapi?
Hata mimi mwenyewe pia nimeshangaa hilo mama.
Ndio hapo mama, huku kuna mchezo.
Hata kama kuna mchezo tunataka tuone mimba mwisho miezi 9 mtoto anazaliwa. Tunataka tuone mtoto katika uwanja huu.
Asije kama ameweka matambara kutuzuga.
Kama matambara si tutaona matambara anatoka mtoto. Tunachotaka hapa mtoto. Miezi 7 hapa kakaa hatujaona sura ya mtoto. Leo hii kaenda kwa siku ngapi tu mwanangu arudi na mtoto, ona yakubali hayo.
Mimi nimechoka. Unajua kuchoka?
Eh bwana, afadhali nilipokuona ndugu yangu. Bwana, kuna mdada mmoja nilikuwa namuulizia. Huyu mdada ni mrefu kidogo alafu mweusi kidogo. Yaani ni mdada fulani hivi. Kwa hiyo sasa nimezunguka sana, nimepita sana huku njia sana, nimeona kwa sababu nimekuona mwanaume mwenzangu unaweza ukanisaidia.
Unaona akili sawa sawa, hiyo ndo salamu. Unakutana na mtu barabarani, humjui, hakujui, unashindwa kumsalimia. From nowhere unakuja kumuuliza masuala yako ya kikuadi. Unanichukulia mimi kuadi au namna gani vipi? Unaniuliza mambo ya wanawake, hatufahamiani. Ng'ombe.
Kwa hiyo tunatukanana, ndio maana. Kwa hiyo nataka kutukanana.
Tunatukanana ndio. Tunatukanana ndio.
Kwa nini brother vipi wewe mwanamke wewe?
Hebu unaniita mimi mtoto wa kike? Unaniita mimi mtoto wa kike?
Eh.
Wewe unanijua vizuri mimi?
Wewe unanijua mimi?
Wewe ndo nakwambia hivi, usije ukafikiria kwamba utakuja hapa umejichora chora matatu na kubana manywele yako kwamba kuna mtu atakuogopa. Huko tuogopi mtu. Anapigwa mtu chuma analala. Hakuna mtu yote anaogopa chochote unachokitaka baridi. Nasema baridi. Chochote unachokitaka mimi baridi, unatakaje? Yaani huwezi kuja hapa alafu unaleta habari zako za kike.
Oya, njoo, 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 sogea, sogea. Wewe mtaka. Wewe mtaka.
Ai.
Polisi na mwanaume mwenzie toka hapa.
Nitulie nini?
Hivi una akili wewe? Hapa sasa nikwambie wewe, mimi najua nitagumiana na wewe sehemu yoyote ile. Mimi nanyonya mate wanaume wenzangu.
Zali na mentali leo kwangu mimi, mapenzi na yeye naisiwoga bara, siamini amini ye kumpenda mimi, walizima nyota sasa nyota yang'aa, uzuri so kifani, najiulize weje unipende mimi, na shanga nabaki nkidua, maneno kineno napenda sana mi, na shanga jina we ni mzuri na wanaokupenda wenye pesa magari. Mikapu kufurani nisena chochote zaidi ya shida nyumbani. Jina we ni mzuri na wanaokupenda wenye pesa magari. Hey, mikapu kufurani nisena chochote zaidi.
Yes, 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 yes. Bravo mwanangu, vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Kama
Naona mzuka mwingi mzee. Babu una voko hatari mbaya, hatari mbaya sana mzee.
niambie.
Unajua napita kule sana nasikia kivoko yani kinanichanganya, nani huyu? Kumbe mzee Lasi umetulia.
Wewe ni mgeni nini?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Da, mwanangu kijiji kote kuimba kote huko, lakini hata siku moja sikuwahi kusikia.
Ah, wewe nabii akubariki kwao. Kwao kaa ukubali kwamba nabii akubariki kwao.
Amini wangu.
Au sio?
Fresh niambie.
Bwana alikuwa na shida. Kuna mdada mmoja anaitwa Tukae.
Tukae upi hiyo tukae.
Mdada mmoja hivi ni mweusi, mfupi sio mrefu sana. Yaani yuko hivyo yani.
Ah. Tukae mke wake Mkojani.
Nahisi ndo huyo huyo.
Mimi namjua.
Ah, basi naomba nipeleke maana nina shida naye sana.
Mtihani unakuja Mkojani mwenyewe nina ugomvi naye mkubwa.
Sikia, wewe si mtoto wa kiume, wewe unanionyeshia bwana anakaa pale, alafu mimi mwenyewe si unajua naweza nikajua na nasolve vipi matatizo yangu. Kwa hiyo ukiniambia tu anakaa pale, kwa mimi najua naishi vipi.
Basi fresh haina shaka.
Unaitwa nani mwanangu? Baruti. Mwimbaji wangu hatari sana mzee baba.
Lakini Ngoma Nagwa.
Tulia. Unajua kabisa kilichonileta. Yaani unatambua wazi kilichonileta. Kilichonileta hapa ni mwanangu kujua anaendeleaje. Ah.
Taki. Lakini Ngoma Nagwa, mimi na wewe tushamalizana, eh? Nini kimekuleta hapa?
Shut up. Tumalizana wapi? Kivipi? Kwa staili gani? Sikia. Kama unahitaji niharibu, basi nitaharibu. Kama unahitaji niharibu, basi nitaharibu. Okay, unaona nipige makelele, si ndio? Ngoja nimwite. Tulia. Sikia. Nimechoka kuwa mpumbavu. Nimechoka kuonekana mimi sina akili. Marafiki zangu wote wananisema mimi. Hivi kuna damu gani ambayo inapotea ya mtu? Damu ya mtu inapotea? Sikiliza. Iko ni kiume changu. Na thamani yake itabaki kuwa kwangu kwa sababu mimi ndiye baba wa huyo mtoto. Nakupa mwezi huu mmoja na mimi nitakuwa tayari umeshajifungua. Yeah.
Lakini mimi na wewe tulishaongea ya maswala, eh? Kwa unafikia tena huku unataka kuniharibia ndoa yangu, eh? Tatizo liko wapi? Eh?
Tumeongea kuhusu nini? Sikiliza. Ili wewe uweze kuishi kwa amani, siri inahitaji gharama. Na ili siri uweze kuishinda, basi gharamikie. Mimi mbona nakulindia ndoa yako ili niweze kutunza siri. Una cha kunifanya hiyo siri iendelee kutunzwa?
Ulishahitaji pesa na nimekupa.
Naomba 500,000.
Mimi naitoa wapi 500,000? Eh?
Unasemaje?
Naitoa wapi wakati nilokuwa nao ni mgumu Ngoma Nagwa? Angalia hali yangu.
Utajua unapoitoa. Utajua wewe mama. Eh? Sikia. Ili siri iendelee kuwa yako na yangu, ingia ndani katoe 500,000 ili niweze kuondoka.
Ngoma Nagwa. Basi sawa. Ngoja basi niuze shamba langu. Nitakuja kukupa hiyo pesa. Nitakupigia simu uje ufuate. Sawa?
Simu yangu moja tu kwako. La sivyo kijiji kizima watanijua kama mimi ndo Ngoma Nagwa, ngoma ngumu. Naitwa Baba la Baba.
Ngoma Nagwa.
Mwangu vipi, mbona unazunguka kama bosi wa Kiarabu? Shida nini? Sikia, unaonekana huna furaha. Kuna tatizo jingine au ni haya haya tu?
Hamna mume wangu, nafanya tu mazoezi.
Unafanya mazoezi? Ah, mimi mke wangu nimekaa nimejifikiria, nimesukuti, nikaona haya mambo mimi wala haina haja ya kuendelea kubishana na haya mke wangu. Bora tuyamalize ili furaha ipatikane, tujiandae katika mambo mengine, eh? Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninachokitaka mke wangu, hili swala nimelikubali leo wal akhira 100%, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuambia kun fayakun, inapotaka kuwa inakuwa. Mimi nani nipingane na Mwenyezi Mungu nisikilize maneno ya kidaktari? Madaktari wao kina nani? Madaktari wenyewe wa kigeni. Huu ugombanishi na uchonganishi hawakuanza leo katika bara letu la Afrika. Ilianza toka enzi hizo, waligombanisha watu wakawa wanafanya madhira makubwa. Kwa hiyo mimi nimelikubali 100%. Eh? Umeelewa mke wangu? Hapo ujiandae maandalizi mazuri, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tupate kijitoto, tuache kusikiliza maneno ya Wahindi. Wahindi wale walikuwa kazi yao kubwa ni kutengeneza sinema. Huu daktari umekuja sasa hivi. Zamani tunatia akili, tunaenda katika mabanda ya sinema. Eh? Ukienda katika mabanda ya sinema kuna sinema zao za zamani zilikuwa zinaitwa Gutan, kulikuwa kuna sinema nyingine inaitwa Cool ya Amitabh Bachchan, kulikuwa na sinema nyingine inaitwa Disco Dancer, kuna ile nyingine ilikuwa inaitwa Misuni Komando Komando. Hizo ndo zilikuwa shughuli zao. Haya mambo ya udaktari yamekuja sasa hivi, tunaanza kusikia oh, Wahindi wanatibu moyo, oh, sijui madaktari bingwa kutokea India. Mimi siwaamini. Hawawezi kuniambia kwamba bwana Mkojani wewe huna uwezo wa kupandikiza mtoto wakati nina nguvuze. Bwana. Mimi nimeachana na madaktari wa Kihindi, nimerudi kuwa mimi mke wangu na nimejiunga. Niko pamoja. Sasa hivi mimi ni Baba K. Baba Kijacho, eh?
Sawa mume wangu. Pia hata usinione katika hali hii. Nawaza sana kesho yangu. Unajua hali mimi ni mgeni. Kwa nawaza nitakapoenda hospitali itakuwaje? Watu wananitisha, kila mtu anaongea maneno yake, unajua anavyokaa na wanawake ambao tayari washapitia katika hii hali.
Kesho yako utajifungua, utakuwa na mwanao, mwanao atakuja kuwa mkubwa, naye atakuwa na mwanae, tutapata wajukuu pamoja na vitukuu. Sio umeshanielewa? Unajua tuache kuweka hizi imani za ovyo ovyo. Hizi imani za ovyo ovyo. Haya mambo bwana yapo, yalikuwepo tangu na tangu, enzi na enzi. Sawa? Vipi leo? Unataka kula nini? Udongo? Unataka kula maembe mabichi? Au unataka kula nini? Unachotaka kula mke wangu sema, mimi nitapika.
Mwanangu mimi nataka kuku na udongo.
Kuku na udongo. Unataka kuku wewe na udongo? Kama unataka kuku na udongo njoo mke wangu.
Tita tata tita kwenda kumuona penzi zuwe na
Kamlisho.
Salama Kijacho.
Niambie.
Salama vipi?
Kumbe ningewahi kidogo tu.
Ndo nimetoka saa hizi, kuna vitu vyangu navifuatilia hapo barabarani hapo.
Ningechelewa kidogo tu kakaangu ningekosa eh?
Maana ndo natoka naenda barabarani pale kuangalia ile biashara ya miogo inaendaje. Maana mtu tulomwachia yule saundi nyingi, ngoma bambua wa.
Vipi lakini bado hujajua inaendeleaje?
Biashara ndo nataka nikafuatilie nipate majibu kamili. Kashida.
Sasa kaka, mimi nilikuja, nilikuwa nataka nikatie kidogo kieneo niuze kakaangu.
Nikukatie shamba uuze. Tatizo nini mpaka nikukatie shamba uuze wewe?
Kaka, kama unavyoiona hii hali yangu, nilikuwa nahitaji pesa kidogo ili iweze kujiangalizia wakati nimejifungua.
Ha? Wewe mweu kweli wewe. Maajabu gani unaleta haya? Yaani wewe uuze shamba kwa sababu ya kuangalia hilo tumbo? Huyo huyo anayekuja. Huyo si tayari ni mtoto wa watu. Si Mkojani yupo. Kila kitu kinachoendelea katika hilo tumbo ni Mkojani. Sasa wewe kitu gani ambacho unataka kufanyia? Kama issue za mikasi, sijui sindano, sijui nini, pamba, ni bwana Mkojani. Mkojani si ndo namwangalia wewe. Wewe uchukue tena hela uuze shamba ili iweje? Mbona utumie akili mdogo wangu? Lile shamba la ulisi limewekwa pale kwa ajili ya sisi lituangalie katika maisha yetu. Kama unahitaji nikulimie, nikulimie, baadaye upate mazao uvune wewe. Lakini usije ukaniambia kwamba eti lile shamba liuzwe. Tena kauli sitaki kuisikia. Kama umekuja na hayo sitaki uniambie swala la kuuza shamba. Please, please call me. Nimemaliza.
Kaka, haina haja ya kuficha, kama vile ulivyonishauri nikapata mtu ndo akanipa ili tumbo.
Hiyo yote najua. Najua si tumeokoa familia hapo. Si sasa hivi tayari familia bwana Mkojani anaamini kama ana mtoto. Sasa nani anasumbua?
Kaka, tatizo yule mtu ambaye amenipa ili tumbo anahitaji pesa, alikuwa anahitaji 500,000.
Maajabu la. Hii anataka 500,000. Yaani wewe akupate for free bure, mtoto mkali kama wewe. Alafu anakuja tena anataka na 500,000. Yaani vyote vyote anavitaka. Kapewa kidole anataka mkono mzima sasa. 500,000 hakuna kumpa. Kama anakusumbua siku ukikutana naye niite mimi nitazungumza naye. Wewe anakusumbua kwa sababu mtoto wa kike wewe. Mwambie hakuna hela. Kwani mjapanga dili? Hajui kama ile ni dili?
Kila kitu kakaangu nilishapanga naye.
Abadani asilani, hakuna kumpa mtoto wala kumpa hela. Yeye akitoka akizunguka kizunguka kwa katika wanawake wale wanaojiuza si analipa. Wewe si umeenda umempa dili for free. Sasa anataka nini? Atuache, akae mbali na hii familia. Takuja kumfanya kitu kibaya, hata kuja kusahau katika maisha yake. Sawa? Siku kama akikufuata tena, just tell me. Alafu uone nitakachomuonyesha.
Yaani kaka, mpaka muda huu hapa napofika hapa kwako ni ameshakuja nyumbani, yupo hapo, nimempaki tu njiani, yupo mwambie anakuja kuchukua pesa.
Yupo? Anataka hela. Twende. Twende nikamuonyeshe. Na mimi ndo nitakazungumza naye. Nipeleke mimi nikamuonyeshe. Ndo atajua kwamba wewe una kaka. Na katika familia hatutaki masiara. Twende.
Ndizo kaka, mtu mwenyewe sio muelewa kakaangu.
Sio muelewa wapi, ataelewa tu. Kwanza ushauri si nimekupa mimi. Mimi ndo naenda kumuonyeshea daftari sasa, nanyoosha mstari. Wewe nakuonea kwa sababu mtoto wa kike una tumbo. Twende kazungumza, nipeleke. Nipeleke. Wewe mtu kapewa dili. Wewe mwanamke kama wewe atakupata wapi hivi jinsi ulivyo? Bure. Unapata na hela. Huyu. Ndio huyu. Wewe mpumbavu. Wewe mpumbavu. Wewe mpumbavu. Hebu nyanyuka. Nyanyuka tuongee vizuri. Nimekanyaga.
Hai. Wewe ndo kakako.
Ndo mimi hapa kaka yake bana.
Siongei na wewe.
Sawa sawa.
Wewe ndo mwenye laki zangu 5.
Weipa.
Toka.
Anaenda wapi? Tumekuja wote huyu. Ndo shahidi yangu. Unajua kiukweli wewe kweli mwanaume, lakini yule ni mke wa mtu. Sasa kama mke wa mtu ana mume wake na maana. Wewe umepita bahati mbaya. Kupita bahati mbaya amepatikana mtoto, lakini yule mtoto sio wa kwako, ni wa mwana mkojani. Sasa unapokuja tena unaleta lawama za nani? Za kutaka hela, huoni kama unakosea? Mungu ameagiza tuijaze dunia. Umesaidia kuijaza.
Eti. Kwa kirahisi rahisi kabisa unazungumza afu mtoto wa kiume.
Hamna, tunaelewana baba. Kwani shida iko wapi?
Sikia. Sikia.
Nasikia.
Ninachokihitaji ni mtoto ama laki zangu 5.
Mimi kiukweli bwana, nilivyoambiwa nikajua labda ni mtu gani, lakini kwa jinsi nilivyokuona nisikuongopee ndugu yangu. Nisikuongopee, kwa laki 5 yako nitakupa, lakini kwa mkataba. Na huo mkataba naomba nikupe tu ndani ya miezi 2. Yaani kama mabosi wa Kariakoo, nisikuongopee nikakwambia wiki, wiki moja, wiki mbili, wiki tatu. Alafu ukaja ukaona nimezima simu au nimejificha. Nakwambia kabisa miezi 2, tarehe 14 leo mpaka tarehe 14 nakupa hela yako yote laki 5. Toba. Ule ni dini bana.
Kisha kutolewa bastola.
Sijawahi bana. Naziona kwa
Umeiona?
nimeiona.
Umeiona hii?
Taniua. Nasikia kabisa mdomo huo wa bastola. Sababu.
Nahitaji hela yangu.
Sawa.
La sivyo,
Sio sema taratibu, pesa sio namdai dada bwana.
kwa kama namdai dada yako
Nakupa mimi hapa ndugu yake.
mapema, ikichelewa
Sana. Nikichelewa fanya vyovyote vile unavyotaka kufanya.
nitakutoa utumbo,
Sawa.
la sivyo nitazaa na wewe.
Da, si yule kule mtoto yupo, lakini mbona nataka mara mbili bwana? Toka kachagua mtu sahihi sana.
Ondoka, toka. Mwanaume mzima unaogopa vidole.
Bajaji utafikaje mpaka tufike barabarani?
Ngoja basi nikae chini.
Ngoja basi kubebe. Lakini nikikubeba nitapasua tumbo. Twende mko. Jikaze mama.
Mungu, nataka maji.
Nikikupa maji unakata na roho. Yaani mjamzito akiwa anasikia uchungu, ukimtia maji tu umemuua. Jikaze mama. Jikaze mka.
Subiri kwanza nikae.
Usikae, usikae. Usikae, usikae mke wangu. Usikae mke wangu.
Mungu, naumwa wenzako.
Naona mke wangu, jikaze mke wangu. Jikaze.
Kwa ni Shani.
Tukuka mwanangu.
Nini tena mama?
Yangu jamani, tukae.
Tukae kafanya nini?
Tukae wangu jamani, tukae wangu jamani.
Tukae kafanya nini mama? Kafanyaje? Kafanyaje mama tukae?
Tukae mwanangu amefariki. Tukae kaniachia mtoto mimi jamani.
Poleni mama, maskini tukae.
Jamani mwanangu nitamwambia nini mie mwanangu mkojani?
Basi mama poleni. Maskini tukae. Mama basi mama.
Tukae wangu mie. Jamani tukae wangu jamani.
Mtoto yuko wapi mama?
Mtoto hapo hospitali.
Basi mama, basi mama.
Mwanangu inaniuma mie.
Jikaze Shani.
Mwanangu mkojani umepata hasara mke una jamani.
Basi Shani, basi. Maskini tukae jamani.
Mkojani.
Basi basi Shani. Basi jikaze Shani, usimkosee Mungu.
Nimekosea mimi jamani.
Usijilaumu hivyo Shani.
Tukae wangu jamani nimemzoea.
Kuwa nini basi mamangu basi. Usilie sana shoga yangu basi. Basi Shani Natasha.
Huyo naye mlizi mimi maana wao, kwa sababu kaanza kulia muda mrefu asije akainua mchango mtoto akapata degedege. Wewe nenda naye nyumbani kamshughulikia masuala ya uji na vitu vingine. Mimi nitazungumza hapa, nitakavyokuwa nitakuja kukujulisha mamangu.
Sawa, usichelewe basi turudi.
Hamna shida mama.
Unaona mtoto anavolia.
Nimeona mama, hamna shida.
Haya.
Haya mamangu, mlizi kweli huyu mtoto.
Basi.
Nyamaza mwanangu, nyamaza.
Basi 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 nyamaza.
Nyamaza Mwajuma, nyamaza mwanangu.
Oh.
Mwajuma wangu huyo. Mwajuma mama, Kilio na wewe, wewe na kilio.
Vipi tena?
Safi bwana.
Mbona mama kaondoka?
Mama kaondoka, mtoto analia, tumesahau chuchu yake basi na mazingira haya akija labda kama kuna kijimzimu cha mamaye kinamtisha tisha, mtoto analia, anapiga chafya, alafu kilichokuwa kinanishangaza akilia anafanya hivi. Yaani kama kavaa wigi. Sasa ile hali nikaanza kujisikia huzuni, nikabeba basi amrudishe nyumbani. Kwa sababu anapofika hapa anakuwa kama hajisikii vizuri, sijui huenda. Nikamwambia mpeleke nyumbani kamtengenezee uji, mlaze, muogeshe, mfunge bambino, ndo kachukua mtoto karudi naye nyumbani.
Ah, yule si mtoto mdogo Malaika yule, damu nzito. Na anapokuja hapa anaponiona mimi anajua labda ni mama yake.
Na sawa sawa.
Kwa hiyo anapata yale mawazo, inabidi aanze kulia.
Uko sahihi.
Sio kama njaa.
Sawa sawa.
Basi tu kumbukumbu na simanzi zilizopo kwa mama yake.
Mionzi.
Mionzi.
Bwana, nilikuja na mama hapa kwa ajili ya kuja kufanya mazungumzo. Kwa sababu toka umetokea msiba hatukupata wasaa wa kukaa chini na kuzungumza mambo ya msiba pale, kila mtu akachanganyikiwa, ikaja 40 tena halikadhalika. Nadhani inakaribia miezi miwili sasa. Nikasema mtoto bwana ana pande mbili. Ana umamani na kikeni.
Umamani na ubabani.
Ana umamani na ubabani.
Ndio.
Ana umamani na ubabani.
Na ubabani
Sawa sawa. Kwa sasa nikasema huku ndio umamani kwake.
Huku ni ubabani, maana kule ni umamani, huku sasa ubabani.
Hapana. Huku ndo umamani, kule ndo ubabani. Mimi si ndo babio.
Wewe umekuja na mama yako hapa. Sasa umamani wapi?
Umamani kwetu.
Umamani kwenu wewe.
Basi hilo ndo swala la msingi. Kikubwa bwana ni kumlea mtoto katika mazingira mazuri, kushirikiana panapotokea tatizo, wewe uje na sisi wote tuishi vizuri kwa raha na mustarehe.
Mimi nashukuru kwa sababu tangu mdogo wangu afariki na kwa ujio wenu naamini kabisa nipo na ndugu zangu.
Sasa
Na hii pia mnafanya yule mtoto kujua kabisa kwamba huku kuna damu yake. Bado mjomba yupo. Mjomba tayari ni mama tunavyozungumza. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Na mimi nafikiri katika hili swala Terminator linaingia sasa, sijui tarehe zishafika. Karibu baba.
Mbona huyu mimi simtaki. Huyu tabia zake ndo hizi hizi za dharau. Hii mara ya pili kumuona katika macho yangu, na kila ninapokutana naye yeye kusalimia hajui. Wewe unashindwa kusalimia, unakosa mstaarabu, unawakuta watu kwenye kijamvi, unakaa kibabe. Wewe kama nani?
Na mimi alinipigia simu asubuhi. Akasema salimie familia.
Sasa kama isalimie familia na wewe pia si moja familia yangu. Huyu kila asubuhi anasalimia, tena anapendaga akisalimia kuanzia asubuhi full mpaka jioni. Ndio maana unaweza kukutana naye kumbe ushajumuishwa kwenye salamu. Uongo bwana?
Bwana, basi tuongee chemba, maana sasa vitu vingine vya kifamily.
Mkaongelewa wapi?
Tuongee tu hapa hapa. Kwani huko tunaenda kuzungumza kuna kitu kibaya? Wewe unataka tukaongelee chemba chemba kuna nini? Kwani tunaongea kitu kibaya hapa? Eh? Kwani unataka kunigombanisha bwana?
Eleweka bwana.
Nini kokote kote?
Basi hilo ndio lilokuwa nalipenda.
Wewe. Ongeeni hapa hapa, malizaneni haraka haraka, mimi nataka nijikatae.
Tuongee faster, mtu anataka aondoke huyu, eh?
Bwana, ni swala la mwanangu. Na kama narejea. Mimi ninachokiona tu kama ninavyokuambia ndugu yangu, kitanda hakizai haramu. Kwa hiyo mimi nimeamua tu kumkubali 100% na nitaishi naye kwa mapenzi naye. Yule ni mwanangu. Mtoto inabidi tumlee katika mazingira mazuri na mambo yameshatokea na sisi tuko tayari, tumeona kama familia tuje tuwaridhishe wenzetu kwamba ile ni damu yetu bwana. Kitanda hakizai haramu. Hilo ndio kubwa, kuja kukutoa hofu.
Ah, sawa. Mimi nashukuru. Nashukuru na asante sana.
Sawa. Basi niwache.
Utuache wapi? Oh, sikiliza. Mnaongea sana alafu mnavyoongea zote bla bla. Oya, kilichonileta hapa ni kitu hiki kimoja. Uliniahidi baada ya mwezi mmoja pesa yangu inakuja. Lakini cha ajabu amezaliwa mtoto na nimepata taarifa kuwa mama mtu amefariki. Lakini leo kilichonifikisha hapa ni mtoto na si pesa tena.
Ah we.
Hapa kazi. Bwana Mkojani, mimi labda nizungumze tu ukweli.
Aha.
Kwa usalama wangu na usalama wako vile vile. Maki hapa tayari bwana, unaona supu ishaingia nazi.
Ongea.
Kiukweli.
Aha.
Tunasemaga kitanda kizai alama, lakini hapa kitanda kimezaa alama. Mimi ndo nilomshauri mdogo wangu kwamba atafute bwana mwingine ili tuweze kupata mtoto kwa ajili ya kutoa matatizo yenu. Na kweli tukafanikiwa. Lakini huyo mwanaume ambaye alifanya haya mambo yote mpaka ile mimba kupatikana ndo huyu. Tumpe mtoto tu aondoke, alafu huyu laki tano alikuwa anataka huyu tukupe wewe, mambo yaishi.
Ebogoje bwana, hilo swala haliwezekani abadan athilan. Mimi nimehangaika. Imekuja mimba na miezi 6, nimepigana mimi mahospitalini, mke wangu aweze kujifungua. Kweli mtoto amejifungua. Leo hii unakuja kiboya boya, unakuja kunambia unataka mtoto. Katika hili nasema wallahi niko tayari. Sasa
Ongeeni muelewane. Kaeni zungumzeni muelewane. Mkojani, punguza mdomo, mwangalie na mtu mwenyewe huyu. Hajazaliwa mwenzako hana roho. Wewe uone mimi ninavyolegea bwana, ondoke tu baada sisi tutajua tunafanyaje.
Oya, sikia.
Nipunguze mdomo kitu gani? Nipunguze mdomo kitu gani? Mimi nataka mtoto wangu. Ninachokitaka ni mtoto.
Sogea.
Sasa sasa
Oya, ngoja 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 ngoja. Mtoto gani unamtaka? Subiri, subiri. Unamtaka mtoto gani?
Hapana,
Mtoto gani wewe unamtaka? Subiri, tulia, tulia.
tuelewane basi. Tuelewane basi.
shemeji,
Bana, aniachie.
Tulia. Tulia. Oya, unajikuta yeye mwamba, si ndio? Wewe unajikuta yeye mwamba.
Ajabu, nauma.
Eh? Wewe tulia.
hebu acheni kwanza jamani.
Toka.
Kwani tugombane?
Hai.
Kwani tufanyeni hivyo jamani? Shemeji, na wazo moja. Samahani.
Oya, sikiliza. Mimi ninachokitaka namtaka mtoto wangu niondoke.
Na
Sihitaji tena kuongea na mtu mwingine. Nikibadilika mara ya pili.
Litafutwe suluhu.
si ndio maana mimi nasemaje? Kama kuna uwezekano basi wewe mtoto si wako? Eh? Si unamtaka mtoto baba?
Nipe mtoto wangu.
Ndio. Na bana, si unamtaka mtoto Mkojani?
Namtaka.
Mimi na mtoto si uko kwako.
Ni naye.
Sababu tayari hapa unaonekana tayari kuna tafalani, kila mtu anataka huyo mtoto. Mimi ninachokiona basi mimi niingie ndani hapa, nichukue panga, twende kule kwa mtoto tukambalalue katikati. Uchukue kipande kimoja na uchukue kipande kimoja, kila mtu aondoke na mtoto.
Bwana hilo zuri. Wewe bwana umeamua sana baba. Wewe umefanya jambo la busara. Hizi kesi zitaendelea milele na milele. Mimi ninachokiona ulichokiamua ni sawa. Kila mtu azike upande wake na mimi nizike upande wangu. Twendeni hili jambo sasa unajifanya wewe muone. Baridi, baridi. Haiwezekani mimi hapa nilee mtoto alafu uje kuleta mambo ya kijinga. Ng'ombe wewe. Bwana, kachukua shoka. Kachukua shoka tunampasua kati, kila mtu azike kipande chake. Usinichukulie mimi namna gani vipi? Baridi. Hilo nimeunga mkono. Ni utaniua. Nasikia ndio. Sisi waone don't time. Bwana umeelewa?
Tulia.
Nimetulia.
Mtoto akatwe kipande. Kipande kiende kwa huyu, kipande cha kwao.
Kila mtu aondoke na nani? Na mwili wa mtoto.
Sikia. Mtoto wangu ni mali yangu. Na mtoto wangu ndo kila kitu kwangu.
Ninapoondoka na kuachia mtoto.
Mimi ninachokitaka mtoto abaluliwe. Mambo ya kuniachia mtoto utarudi tena. Kama uniachie mimba, nimehangaika na hela zangu, umerudi tena unanifanya mimi bwana. Ng'ombe, mtoto abaluliwe. Hiyo ndo kitu cha msingi, kwa sababu nitakulelea mtoto, utakuja kufika mtoto kaja kuwa tajiri, unarudi tena unataka mtoto wako. Bwana shemeji, mtoto anabaluliwa.
Top. Narudia tena. Oe brother, nakuheshimu sana.
Najua.
Mtoto namwacha, lakini mtoto wangu nakuachia wewe.
Hapana, hapana.
Bwana Mkojani.
Eh?
Hapana, hapana. Wewe unapoonekana huna uchungu na yule mtoto.
Kivipi?
Kwa sababu ile ni damu ujue. Yule ni binadamu na anapumua. Mimi ile wazo nimelitoa tu kwamba abaluliwe, kila mmoja aondoke na kipande na maana tushamuua yule. Alafu wewe unakubali kwamba abaluliwe. Unamwona mwenye mtoto wake mwenyewe aliposema kwamba huyu mtoto basi abaki hai, ubaki naye wewe. Wewe yule mtoto sio wako, mtoto wa huyu. Sasa na mimi natoa maamuzi, mtoto aondoke naye huyu hapa.
Eh?